Kwa hiyo wanajitahidi kujiandaa. Carefree. Kinachoendesha mambo yao ni akili zao wao wenyewe. Sasa mambo wanayafanya kwa mujibu wa akili zao, na muongozo wa kuufuata wameletewa, hawakuutaka. Waambiweje? Jambo lolote utakalolifanya nje ya utaratibu haliwezi kusihi. Umefanya jambo out of procedure au umepiga mahesabu with wrong formula, huwezi kupata jawabu. Hawa wamekosea utaratibu, mambo yao yote walioyafanya yamekosa udhamini, yamekosa pa kuwekwa. Kwa hiyo yapo tu yanapotea potea yenyewe. Wamekufuru. Na hawa wameamini, fekta zote za imani wanazo, na kile walichoamini kwa kiasi cha uwezo wao wanakitendea kazi, yanaonekana matendo yao ndani ya imani. Kwa hiyo walichokitenda ndani ya imani wamemkabidhi Rahmani, yeye ndo dhamana, yeye ndo dhamana wa kuhifadhi matendo ya watu waliomwamini. Hawa wamemkufuru, sasa matendo yao yatatunzwa na nani? Na ukiwauliza wanakuambia Mungu hakuna, na yeye ndo atakayekuwa mwenye kuhukumu na kulipa siku ya malipo. Leo wamemkataa. Hasa haya wanaoyafanya wanamfanyia nani? Huyo anayesema kaandaa siku ya malipo, anawalipa watumishi wake waliofanya kazi zake kwa utaratibu aliowawekea. Yeye ndo dhamana wa kuyahifadhi matendo yao. Hawa mambo yao yamekosa mdhamini na hayakuwa na kitu cha kuyahifadhia, yamepotea bure. Tuko pamoja? Kwa hiyo waliokufuru watafanya mengine mazuri mazuri, lakini ni hivyo, hamna vingine. Adalla a'malahum, amali zao zimepotea bure, hazikupata mahala pazuri pa kuzitunzia. Walladhina amanu wa amilu salihati, na wale walioamini kwa sharti zote za imani wakatekeleza kwa vitendo walichokiamini. Wa amanu bima nuzila ala Muhammadin, pamoja na yote lakini waliamini yaliyoteremshwa kwa Muhammad, hawakumkataa. Kitendo cha kumkataa Muhammad kinafuta pia hata na dini yenyewe haipo. Lazima uamini, hata kama unaamini imani ya vitabu vya zamani, akija na huyu mwingine naye umkubali, kwa sababu unabii ni madaraka, na madaraka watu wanalivishana office. Sisi nchi yetu ilikuwa katika makucha ya wakoloni. Aliye